Habari yako Bwana Naro.
Naam.
Hii ni MMAKA TV na mimi ni Adara Mensa.
Ndio.
Jana kwenye birthday party ya mdau Haji Sunday Manara alikaribishwa Diamond Platnumz ambaye aliposimama alizungumzia kuhusiana na adhabu ya TFF ambayo wamempa Haji Sunday Manara, na akahoji sana akasema kwamba ile adhabu ni kubwa kwake, ana kwamba kwa nini apewe adhabu ile kwa miaka miwili, kwani amefanya kosa gani, na mambo mengi kama ambavyo umesikia. Kwa upande wako unaona Diamond yuko sahihi ama una lipi la kuongea?
Kwa upande wangu nazungumzia Diamond Platnumz amekosea. Yeye ni mdau wa mziki, sio wa soka. Na vile vile kitendo cha Haji Sunday Manara kwa ile adhabu iliyotolewa, manake hii iwe fundisho kwa wengine, si kwake yeye peke yake. Yaani mwingine hata kurudia kufanya kama vile, basi kitamkuta kama cha Manara. Sasa Diamond Platnumz kuingilia masuala tunazungumzia ni kukosea heshima pia na kukosea heshima viongozi kwa adhabu. Wakati mwingine mamlaka nayo inabidi tu kama hawa ambao wanajitokeza kuna kulaumu kuyalaumu mamlaka fulani, inabidi nayo apate adhabu. Bila hivyo itakapokea siku mambo ndio haya haya. Wao kiongozi atampa mtu adhabu na kuna mtu atatokea ataona adhabu sio sahihi. Yeye inabidi azungumzie muziki. Sawa, ni mdau wa mchezo, anasema Diamond ndiye ameinspire kupenda mpira, lakini sasa yeye kama ameinspire sawa, lakini sasa kwa makosa aliyofanya ilibidi afanyiwe hivyo. Kwa hata kwenye muziki ikitokea tu kama hao basi.
Kwangu mimi na kwa mtazamo wangu, Diamond kama Diamond, kwanza masuala hayamhusu, kwa sababu alichokikosea Sunday Manara yeye hakijui, kwa sababu kule kuna sheria na kanuni zake ambazo zipo. Kwa hiyo wao wenyewe kiundani wameangalia, wamegundua kwamba huyu alikosea, kwa alistahili adhabu hiyo. Sasa yeye anatakiwa angalie masuala yake ya mziki kama mziki, masuala ya michezo ya miguu ama football yeye hayahusiani nayo, kwa sababu kwenye mziki pia kuna protoko zake na BASATA anasimamia kipengele chao. Kwa hiyo ndio maana hata yeye kuna baadhi ya makosa ambayo wanafanyaga kina Diamond, sawa, inafikia wakati na huwa wanafungiwa na faini kutoka. So kama imefikia hivyo, na yeye akafika, kuna wakati fulani hivi akatoa malalamiko, alivamiwa, walikuja sio kina nani na kulalamika mengi, tunatoa mchango sisi kwenye tasnia ya sanaa hapa Tanzania, tunawakilisha nchi na kadhalika na kadhalika, na kweli alieleweka. So yeye kama yeye inatakiwa asimame kwenye pati yake, kwa sababu alichokifanya Haji Sunday Manara, sawa bwana, ni watu wa CAF, FIFA, wao ndo wanajua kwa nini walifanya vile. So yeye ataangalia kweli nilikosea au sijakosea, na kama alikuwa hajakosea maana yake alikata rufaa na bado vile vile kaonekana yeye ni mkosefu. So yeye angeachana nayo tu, angefuata yale alikuwa nayo pale ayafanye, after hapo maisha mengine yaendelee. Ukiangalia kwenye tasnia ya muziki kwa sasa, ukimwacha Diamond Platnumz, ukimwacha Harmonize, kuna watu ambao wapo nyuma yao na wao pia ni wakubwa vile vile, ikiwemo Mbosso, ikiwemo Marioo, ikiwemo sawa na wengine wengineo wengi. Lakini Mbosso ukija kuangalia behind the scene ya video yake ambayo ameifanya juzi kati hapa, ambayo ameshirikishwa na Whozu, hakuna kitu kibaya alichokifanya, lakini kwamba alipewa adhabu tofauti na umri wake jinsi ulivyo.
Kwa maslahi mapana ya mpira wetu na hali ilivyo, Haji Manara alikuwa ni mtu ambaye ameutangaza mpira wetu kwa kiasi kikubwa sana, na kwa kweli ni adhabu kubwa kuliko kosa ambalo amelifanya. Nafikiri katika lile kuna jambo nyuma yake. Katika hali ya kawaida kwa kosa kama lile kuadhibiwa kama vile na faini na muda wenyewe wa adhabu ni mkubwa, ni mrefu sana. Mimi nafikiri tu wahusika wangekaa wakampunguzia adhabu ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu tumemisi kweli Haji Manara.
Kwa hiyo alichokifanya Diamond yuko sahihi.
Kama Mtanzania ameguswa, yuko sawa, yani yeye pamoja, yani yuko sambamba na Watanzania wengine ambao wana fikra kama zake. Kwa hiyo Yuko sahihi kwa upande mwingine.
Lakini Haji Manara si amepewa adhabu kwa kulingana na kanuni za TFF na shirikisho la mpira barani Afrika pamoja na FIFA.
Hapana, zile ni kanuni zetu tu wenyewe tulizojiwekea. Ile jambo nafikiri sidhani, lakini ni adhabu ambayo imefikiriwa wakabageni wakapanga wenyewe tumwadhibu vipi. Nafikiri haipo kwenye kanuni za hivyo.
Kwa hiyo kwa upande wako unasema kwamba Haji Manara ameonewa.
Hakuonewa, ila adhabu ni hakuonewa. Lakini kama binadamu anatakiwa wakae wafikirie hadi tumemisi kwenye mpira wetu
Ukiambiwa utoe neno moja kwa uongozi wa TFF utasemaje kwa shirikisho la mpira?
kuhusiana na hii adhabu.
Naam.
Wakae kama binadamu wafikirie, wapunguze.
Habari yako Mama Feti?
Safi, niambie.
Afya, habari za mwaka mpya.
Salama naye pia.
Samahani kwa kusurprise, ila hii ni Mmaka TV na mimi ni Abdalla Mensa.
Niambie.
Jana kwenye birthday party ya Alhaji Sunday Manara, msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz aliinuka na kuzungumzia adhabu aliyopewa Manara akisema kwamba ni kubwa ukilinganisha na umuhimu wa Manara.
Eh.
Wewe kama mdau wa soka, shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans, unamsupport Diamond kwamba adhabu ya Manara ni kubwa ya kiuonevu au una lipi la kuongea?
Mm. Ah, mimi niko upande wa Diamond, anachoongea ni sahihi kwa sababu yaani adhabu aliopewa ni kubwa. Naelewa? Mhm. Yaani haistahili kupewa adhabu ile.
Alistahilije?
Eh? Haistahili, wewe mtu unamfungia miaka 2 asiende hata kuangalia hata mechi. Yaani kosa gani alilofanya kubwa labda?
Lakini TFF wana kanuni zao.
Hata kama ana kanuni, angalia adhabu ya kumpa mtu, sio yani kwamba anafanya kumkomoa. Yaani unajua ligi, unajua Manara alikuwa anapendezesha ligi. Yaani Manara alikuwa anapendezesha, yaani kama ni msemaji watu watamchukia, lakini ukweli Manara alikuwa ni mtu, yani yuko vizuri yani kwa kuongea.
Ndio.
Ehe, yuko vizuri kwa kuongea, yani kwamba unajua mimi inawezekana kuna vitu TFF labda kuna vitu labda Manara aliviongea. Umeona? Sisi hatuwezi kujua, ndio maana akachukua hatua kali kama hizo za kumfungia miaka 2.
Ungekuwa na mamlaka ya kuweza kuingilia adhabu za TFF na kutoa na kufanya lolote, wewe ungechukua uamuzi gani kutokana na adhabu hii?
Eh. Mimi ningemwachia huru.
Huoni kwamba kwa kufanya hivyo ni kumpa kiburi ya kuendelea kufanya mengine tena mabaya?
Sio kweli. Sio kweli. Mimi ningempa, yani ningekuwa mimi TFF mimi ningemwachia huru. Kwa sababu unajua adhabu ya miaka 2 ni adhabu, unajua, yani mimi hata mimi binafsi uniambie eti mwezi mmoja tu nisiende kuangalia mechi. Yaani kwangu ni kama zaidi ya miaka 10. Sasa leo pewa miaka 2. Yeye anajisikiaje?
Lakini hii si mara ya si tu ndo kwanza kwa Manara. Wapo wengi walioshapewa adhabu hizo na wengine walishapewa miaka zaidi ya Manara. Mbona haikuchoma zaidi kama ambavyo watu inawachoma kwa Manara?
Manara mhamasishaji mzuri yani. Yaani Manara, yani mpira wa Tanzania kaushika. Naelewa? Yaani Manara ni msemaji mzuri. Ndio kama yani unajua mtu akiwa msemaji yani ile anaongea ile kupa chatu yani.
Adhabu aliyopewa mimi naona iko sahihi tu, kutokana alimtusi ni mtu mkubwa pia vile vile,
Naam. Naam.
naona na amemtusi katika mazingira gani na eneo gani.
Naam. Naam.
Kwa hiyo yote vitu vinaenda kwa pamoja, tofauti kama angemtusi mtu mwingine wa kawaida kawaida, lakini yule ni president wa TFF,
Naam. Ndio.
ana nafasi kubwa naye pia ukilinganisha nafasi aliyokuwa nayo Manara.
Ndio.
CAF inamtambua rais wa TFF, haiwezi kumtambua afisa habari wa chombo fulani au wa taasisi fulani.
Ndio.
Kwa hiyo kwa opinion yangu mimi nilokuwa ninavyoona kwamba adhabu aliyopewa iko Sahihi, ili kutoa fundisho kwa wengine wasifanye kitendo kama hiko. Ipo njia ya kufikisha ujumbe endapo unaona kwamba kiongozi kama rais hayuko sahihi, lakini sio kwa staili kama hiyo iliyofanywa na Manara.
Asante sana bwana.
Haya, nashukuru, lakini hayo ni maoni na mawazo binafsi ya El Hatibu Rajabu.
Asante sana.
Naomba maoni yangu yasiwe msahafu, yala yasiwe Biblia.
Asante.
Mimi habari niliiona na nimesikiza kweli, ila sasa nikwambie kitu.
Naam.
Unajua kila sekta ina sheria zake, sio mpira tu, hata kama sheria zipo katika kwenye muziki, bwana, ukikosea sheria hii lazima utahukumiwa hivi. Kwa hiyo pale bwana, katika sekta ya mpira, sheria mpira tuna sheria zake. Kwa hiyo mpira una mipaka yake ya kuongelea na mpira una mipaka yake ya mazungumzo. Kwa hiyo bwana kama kaivuka mipaka, watu wamemhukumu kwa sababu hiyo sheria msumeno haiwezi kwamba aliofungiwa sio yeye tu peke yake, waliofungiwa mbona wengi wamefungiwa. Sasa wameshamaliza kina Shaffih Dauda adhabu yao miaka 3 na kiasi cha pesa alitoa. Kwa hata yeye pia atafungiwa, atakata, atasubiria muda wake na ataachiwa. Shasikia muda wake kama mtu yeye kafungiwa basi kwamba muda mrefu nini, hamna, sheria inafuata msumeno. Yeyote yule atakayeongea vibaya masuala ya soka basi atafungiwa.
Kwa hiyo Diamond ameleta ushikaji tu kwa
Diamond kaita ushikaji na uwana, kwa sababu yeye pia ni rafiki yake na mtu wake wa karibu sana katika shughuli zake zote, yeye yupo hivyo. Kwa hiyo mtu ambaye kaita ushikaji katika kila kitu kina sheria zake. Kwa hiyo
Ukipewa nafasi sasa ya kumshauri Diamond kuhusiana na kuingilia mambo kama haya, utamwambia neno gani?
aini kwenye uswaiba ubaki uswaiba, kwenye shirika kwenye kazi ubaki kazi, kwa sababu hata yeye mwenyewe kiingia katika sekta ya kazi yake lazima hapani.